Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tumefanikiwa kufika hapa katika kituo cha dadangu Aisha hapa Kondoa. Siku nyingi na napenda kufika hapa, lakini nilikuwa sijapata, Mwenyezi Mungu hajaniwafikia kufika, lakini nimefika leo hapa na dada yangu Aisha yuko hapa, tumsikize nini hasa changamoto zao walizokuwa nazo katika kituo hiki. Mashallah, kituo kikubwa. Karibu dadangu.
Alhamdulillah, asante. Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, nashukuru kujiona na wageni. Sheikh Saidi Attaqwa Foundation amekuja kumsalimia. Tumefurahi sana kwa sababu tukiwasiliana tunapata mashallah chakula siku za Eid tunarushiwa watoto wanakula. Wakati mwingine tunapata nguo, wakati mwingine tunapata salamu. Alhamdulillah, leo tumefurahi sana sana na tunasema tunawashukuru sana, jazakumullahu khaira. Kwa hiyo kwa ufupi tu, kutokana na furaha ya ugeni na vile vile na wao pia tuwaruhusu ili waende salama nyumbani, na tutawasiliana muda mwingine. Shida tulionayo katika kituo chetu hapa, shida kubwa alhamdulillah, uzio wa kituo, uzio wa eneo. Eneo hili lina ekari 31.5, lakini tuna shida ya uzio kwa sababu ya kukinga watoto na wanyama wakali ima na wanyama wa kawaida kuingia kituoni katika kuharibu makulima na kuharibu vitu vya watoto. Kwa inshallah mtakapojaliwa Sheikh Saidi kapaona kwa uwezo wa Allah na huenda pengine atajaliwa kurudi tena, basi naombeni mtusaidie hilo swala la uzio vyovyote mtakapojaliwa, lakini tamrushia inshallah ramani ya uzio apate kuangalia inshallah.
Labda kwa sababu watu wafahamu uzio ni kitu gani, tunawapelekea watu ambao labda Kiswahili kama vile mimi sikufahamu uzio ni nini hasa.
Ndio.
Ni fence, fence.
Uzio ni fence, fence ya eneo.
Dada yetu Bi Aisha anasema hili eneo ni eka 31 lakini liko wazi, wanyama wanaingia na watu wabaya wanaweza kuingia, kwa hiyo wanataka hifadhi. Kwa hiyo tufanyie fence hili eneo lake, na baadaye tutaliona eneo kwa ujumla mpaka shule. Mashallah, zipo shule kule, kuna vituo hapa na kuna msikiti kule nyuma. Alhamdulillah rabbil alamin. Mwenyezi Mungu akuhifadhi dada yangu, akufungulie mambo yako kwenye upesi inshallah.
Allahumma amin.
Wewe ndugu yangu msikilizaji unayetuona hapa, umemsikia dada yetu Aisha nini mahitaji yake. Tunakuomba ufanye kazi na Mwenyezi Mungu, shirikiana na Taqwa Foundation ili tuweze kumsaidia dada yetu Aisha. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.